Oya, wauni wana namba zao zinaitwa, wanangu wana namba zao zinaitwa, masela wana namba zao zinaitwa. Oya, kuna wengine hawana namba inachokoza kitimtim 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 kitimtim.
Bana, kupitia kwenye Instagram ya mtu mzima Harmonize amepost hiyo clip ambayo nazidi kuitazama hapo, akisema kwamba au akizungumza kwamba nani amesema kwamba mpenzi wake anapata raha. Hapo utakumbuka kuna baadhi ya watu wengi zaidi wamefananisha juu ya msemo wa mshikaji pamoja na Kajala kwamba Kajala kwa sasa hivi anaendelea kuteseka. Wengi hawajataka kumhusisha zaidi Posh Queen kwa sababu Posh Queen ni mtu ambaye Harmonize alikaa naye kwa muda mfupi tu na wakaachana, lakini walikuwa kama vile hawajapendana hivi. Umeona eh? Sasa yeye akapita zake. Hicho ni moja kati ya kionjo ambacho mtu mzima Harmonize ameamua kukiachilia bana kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Sasa wakati yeye anakiachia hicho kionjo, watu wengi zaidi wamesema kwamba Harmonize bana anataka kufanya kile ambacho amekifanya mtu mzima Diamond. Utakumbuka kwamba Diamond pia na yeye ana ngoma yake mpya ya Singeli ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri zaidi ikiwa imeshaingia on trend, lakini watu wengi zaidi wakawa wanaitazama. Sasa hicho kionjo pia ambacho cha ngoma ya mtu mzima Diamond umekitazama hapo pia awali, lakini pia umetazama jinsi alivyokuwa studio anaingiza vocal na nini. Alikuwa anajikaza sana sana sana, lakini watu wengi zaidi wamempongeza kwa kile ambacho ameweza kukifanya na wakasema kwamba jamaa Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wanajituma zaidi kama upcoming. Kwa hiyo hiyo iko hivyo, lakini pia kwa mtazamo wako pia na wewe unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment na mimi nikasoma bana ujumbe wako hapo chini ambao umenitumia hapo, lakini pia unaweza pia ukaandika pia comment yako. Unaona Diamond kuachia ngoma na mtu mzima Harmonize naye kuachia ngoma ni kwamba wanafanya biashara au wanashindana? Unaweza ukaniandikia hapo chini, lakini wakati huo pia likiwa kuna joto kubwa zaidi kati ya Mbosso pamoja na WCB, lakini bado licha ya Mbosso kufuta picha zote, lakini bado kuna yuko pale juu kwenye profile yake amesaini pia bado under WCB. Kwa upande wako unaona pia ni project inakuja au shida ni nini hasa, mbona jamaa wameamua kutengeneza kiki kama hii, kiki kubwa? Lakini kumbuka Diamond pamoja na Mbosso wao hawajazungumza chochote kile kuhusiana na wao kuweza kutoka WCB. Je, Baba Levo ni msemaji wa WCB? Unaweza niachie pia comment hapo kwamba swala hili pia liko vipi. Lakini bado ufahamu kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kubwa na hot sana zaidi ya Harmonize ambaye atakuwa amemchamba au amemzungumzia au anamuongelea zaidi mtu mzima so Diamond anamzungumzia Kajala. So na mimi pia nitasikiliza pia kionjo, pia ni kizuri, ni kikali, kama umepata bahati pia kukisikiliza. Kama hujapata hivyo, pita pia pale kwenye peji yetu ya Facebook pia utapata kuiona. Ukiandika BM Mbasha TV pia utapata vizuri zaidi kuweza kuitazama pia kionjo hicho ambacho Harmonize ameweza kukiachilia. Lakini wakati huo Diamond na yeye mwenyewe anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anaifikisha pia Singeli International. Unaiona Singeli ikiwa international au unaiona wapi? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo chini na mimi pia nikaisoma vizuri. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.